Zangu, tunapoadhimisha leo sikukuu hii ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume, tunajua kwamba pengine tunaweza tukamlaumu sana Paulo kwa sababu alikuwa anawadhulumu Wakristo. Si ndio jamani? Kwamba Paulo kwa kuwa alikuwa anawaua Wakristo, sisi leo tunaweza tukamlaumu. Tunamlaumu kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anawadhulumu Wakristo. Lakini Paulo hahitajiki kulaumiwa kwa sababu kama tulivyosikia katika somo la kwanza, Paulo alikuwa ni mfuasi wa dini ya Kiyahudi na huyu alisoma chini ya Gamalieli. Kwa hiyo aliifahamu dini yake kwa umakini, na hivyo hakutaka mtu mwingine yoyote aingilie dini yake. Sasa Ukristo ulipoingia, maana yake ni kama unakinzana na dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo Paulo anatumia nguvu zake zote kuitetea imani yake. Lakini sasa ile nguvu anayoitumia, kwa sababu alienda kinyume na yule mkombozi aliyekuja kuukomboa ulimwengu, ndio maana Yesu anamtokea, anambadilisha na kumfanya chombo chake. Paulo sasa anakuwa ni chombo cha kuueneza Ukristo. Ndio maana ile ile nguvu aliyokuwa anaitumia, Paulo anatumia nguvu hiyo hiyo kuhakikisha Kristo amehubiriwa kwa watu wa mataifa. Kwa hiyo kosa alilolifanya Paulo limetusaidia sisi watu wa mataifa kuweza kumjua Kristo. Kwa hiyo ni nafasi yetu ndugu zangu kama wanahabari kumtafakari Paulo mtume, maisha aliyoyaishi mwanzo ya kulidhulumu kanisa na maisha anayoishi ya kulijenga kanisa. Inawezekana kuna wakati ambako umetumia nafasi yako vibaya ukalidhulumu kanisa. Sasa usiwe na mashaka, ni kumwomba Mungu akujalie uongofu kama wa Paulo. Tumesikia katika Injili tunaambiwa enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ninyi wanahabari, tunapofanya jubilei hii yetu ya miaka 2025, ni nafasi ya pekee kujua kwamba Mwenyezi Mungu amekuchagua, amekuteua, amekupa nafasi ya kwenda kuhakikisha kwamba Injili inafika kwa kila kiumbe. Sio kwa wanadamu tu, Injili inafika kwa kila kiumbe. Soma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 31. Tazama, Mungu anasema, tazama kila alichokiumba ni chema. Kila alichokiumba Mwenyezi Mungu ni chema. Lakini hivi vitu vinaanza kuharibika ubaya unapoingia duniani, dhambi inapoingia duniani, ndio tunaanza kusikia hiki sio chema, hiki ni kibaya. Lakini kila alichokiumba Mwenyezi Mungu ni kitu chema. Sasa ni wajibu wangu mimi na wewe kuhakikisha hivi viumbe vya Mwenyezi Mungu vinatunzwa, vinakuwa na matumaini, vinaishi hapa duniani kwa furaha. Viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba, tunapaswa sisi kama wanahabari tuhakikishe vinapata matumaini, vinaishi kwa furaha hapa duniani kadiri la kusudio la Mwenyezi Mungu. Na ninaposema viumbe, namaanisha vitu vyote. Ninyi wanahabari mna wajibu wa kuhakikisha watu wanatunza mazingira ili mazingira nayo yatutunze. Kuhakikishe kwamba viumbe ambavyo vingine vilivyopo hatuna sababu ya kuharibu, kuwakosesha wanyama mahali pazuri pa kuishi hapa duniani. Mungu alipoumba, aliumba ulimwengu huu kwa ajili ya vitu vyote na kwa ajili yetu sisi wanadamu. Ndio maana sisi akatupatia nafasi ya pekee. Kama viumbe vile hatuvitumii kwa ajili ya kujitegemeza, hatuna sababu ya kuviangamiza. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama wanahabari kutumia kalamu zetu, kutumia akili zetu Kueneza ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ujumbe wa habari njema ya kwenda kuhubiri habari hii njema kwa kila kiumbe hapa duniani. Tumwombe Mtakatifu Paulo Mtume atujalie au atuombee tusiwe waandishi wa habari wale wa bahasha, bali tuwe kweli waandishi wa habari wa kuupeleka ujumbe wa ukweli kwa kila kiumbe. Najua changamoto mojawapo ambayo imewakumba waandishi wa habari leo, yale maadili ya uandishi wa habari tumeanza kuyaweka pembeni. Tunakimbilia habari ambazo ninajua zina bahasha basi. Kwa hiyo nikiambia kuna habari yenye bahasha, nitakwenda na nitaandika, hata kama si kitu ambacho kinalinda imani yako. Kwa sababu umepewa bahasha, wewe unakuwa ni mtumwa wa bahasha. Badala ya kuandika ukweli, badala ya kusimamia imani yako, unaandika kwa sababu ya bahasha. Huo sio uandishi wa habari. Uandishi wa habari ni ule wa kuzingatia maadili yako, wa kusimamia tunu na mbinu za uandishi wa habari wa ukweli. Kwa hiyo tuombe leo tunapoadhimisha sherehe ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume, atujalie Injili leo iweze kufika ulimwenguni kote, iweze kufika kila mahali kwa kutumia hivi vyombo vya habari. Naamini hata Yesu leo angelikuwepo, angekuwa anatumia TikTok, angekuwa anatumia YouTube. Sasa nyinyi mlioko hapa, nyinyi ndio mikono ya Yesu. Hivi vyombo mna ujuzi wake, mna uwezo wake, muvitumie kwa uzuri wake. Na pia nyinyi muwe waalimu wa kusaidia watu waelewe, watumie habari vizuri. Yaani usione maklipu ya ajabu ajabu ya kudhalilisha watu. Wewe kama mwandishi wa habari unakuwa ndio wa kwanza kusambaza. Kumbe ungetakiwa wewe uwe wa kwanza kama mwandishi wa habari Mkatoliki wa kuzuia hivi vitu. Maanake kuna dhambi nyingine ambazo tutatenda kwa kushiriki, dhambi za jumuiya. Hatutakiwi tushiriki katika dhambi hizo. Tunahitaji tutumie maadili yetu ya uandishi wa habari kusaidia wengine waweze kumjua Mungu. Tumwombe Mtakatifu Paulo Mtume atuombee. Kama kuna mahali ambako tumeenda kinyume, basi Yesu aweze kutugeuza kama alivyomgeuza Paulo na kuwa watu walio wema. Tumsifu Yesu Kristo.